Saidia Mungu Baba, simama na sisi changamoto zote za hii duniani, Mungu Baba tuonekanie, tutazishinda katika jina la Yesu. Nguvu za giza shindwa katika jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza shindwa katika jina la Yesu.
Pastor, Pastor,
Yes. Yes.
habari?
Nzuri sana.
Oh, huyo pastor ni pole sana kwanza kwa kusumbua.
Yes.
Naona huko katika pilika pilika za maombi hapa na pale.
Nilikuwa naongea na Mungu direct.
Ah, kazi safi hiyo.
Amen.
Na ndio maana nimekuja kwako kwa sababu niko na shida, ndio uweze.
Lakini asante sana. Uko na shida? Koja. Wacha nichukue kiti. Uko na shida? Hiyo shida inakaa kubwa sana.
Ndio pastor.
Unajua nyinyi washirika mnakuanga na mashida nyingi sana mnaleteanga pasta, lazima tuzishughulikie.
So, pastor, kwa hiyo pastor, mimi niko na shida na nimeona nikuja kwako kama mtumishi wa Mungu.
Yes. Shida ni gani? Yes.
Kwa hiyo shida yangu pastor, kwa miaka mingi nimekuwa na shida ya kunyonga.
Koja. Kunyonga. We kijana, uko na shida ya kunyonga na unakuja hapa kwangu na unanisalimia na mkono na uko na shida ya kunyonga.
Sasa pastor,
Masturbation, kijana mdogo kama wewe. Sasa wewe unajua mkono wangu nafaa kuosha wewe. Mimi nimekusalimia na hizo dhambi zote.
Sasa pastor,
Ngoja, yani huko ile dunia ya Sodoma na Gomora. What are you doing? Ulikuwa unani sasa mwanami, usikuja, usiendelee kunielezea mashida zako tafadhali.
sasa pastor, pastor, sikiza, nisikize basi.
Hiyo shida ya kunyonga wachana nayo tafadhali.
Usikue mwepesi wa unakurupuka tu kusema.
Kunyonga.
Hapana, nilikuwa namaanisha kunyonga bibi yangu pale nyumbani, unaona? Kwa hiyo nimekuwa na kimnyonga kila wakati na namshika na mnyonga na mkono wangu wa kulia wa kushoto, unaona?
Oh, sorry, sorry.
Kwa hiyo nilikuwa nimekuja unitatulie hilo tatizo, lakini kwa sababu nimeona wewe unapenda sana kujanji na unasema unaongea na Mungu, kwani Mungu hakukuonyesha kwamba sio kunyonga ni kunyonga mtu na kumnyonga kumtoa uhai?
Oh. I'm sorry, sorry. Ukianza sentensi malizia haraka haraka.
Sasa wewe si wewe mwenyewe ulinikatiza, ulikata kauli yangu, hata nimekasirika.
Sasa mimi ukisema kusema kunyonga,
Wewe uweze ukanisaidia.
kuja nikusaidie. Ulikuwa na sadaka ya pesa ngapi? Sasa huo. Na hiyo ndio kitu nataka niombe initoke. Kujijazia. Mimi nakuwa na shida ya kujijazia. Sisi watumishi wa Mungu tuko na hiyo shida. Sasa hiyo sadaka imeenda hivi.